Anapozidisha maasi na kuacha utiifu kwa Mola wake, basi hujiweka kwenye mazingira ya udhoofu, lakini ya udhaifu wa kiroho. Lakini mambo yako ya kiroho lazima utakuta yanakuwa yanafifia, lakini na unakosa pawa na nguvu ya kukabiliana, lakini wallahi unakuta havimpati. Hii yote ni kumweka Allah katika nafsi na katika moyo wako.
Mtu anapoacha swala, ndugu zangu,
Na mtu anapoacha dhikri, ndugu zangu, basi mtu huyo hudhoofika kiroho. Naam, hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa nikukaribisheni tena kwa mara nyingine, lakini nisisahau kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu kunako kumtumikia na kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ibada, kumcha Allah jalla fi'ala katika ibada yake na katika ibada zake na katika maamrisho yake, kunako kutembea kumwogopa yeye, kunako kula kumwogopa yeye, kunako kuvaa kumwogopa yeye, na kila jambo ambalo tunaloliendea na kulifanya katika mambo yetu, basi kumwogopa yeye Allah jalla jalalu. Ndugu zangu, mada yetu kubwa ya leo, kichwa chake cha habari kinasema sababu zinazofungua milango ya sheitan na uchawi, lakini na mabalaa katika maisha ya mtu. Sababu zinazosababisha kufungua milango ya mashaitani au ya kishaitani, mabalaa, nuksi, mikosi na mitihani mbalimbali katika maisha ya mtu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unathibitisha uwepo wa mashaitani, lakini Uislamu unathibitisha uwepo wa uchawi na hasadi, unathibitisha uwepo wa hasadi na husuda, ndio hivyo hivyo, lakini na vitu vyote vibaya ambavyo vinavyotokana athari za kishetani na athari za kichawi na nuksi za kishetani na nuksi za kishetani. Ndugu zangu, lakini pia kuna kitu kimoja ambacho ni hatari sana sana sana. Kuna kitu hiki ambacho ni hatari kuliko athari za uchawi au kuliko ushetani au mashetani, athari za kichawi au athari za kishetani. Kuna kitu ambacho ni hatari ndugu zangu kuliko ambayo yale yanayotukabili katika mabalaa, mikosi, mitihani inayotokana na mashetani na ile ambayo inayotokana na athari za kibinadamu, bimana za kishetani, za kichawi. Je, ni kitu gani hicho ndugu zangu? Leo ninataka nikufungue na ninataka nikusanue na ninataka nikueleweshe ndugu yangu, uweze kutambua mambo ambayo pengine ulikuwa huyajui. Siku zote unaweza ukasema nimerogwa mimi, unaweza ukasema mimi nimepatwa na shetani mimi, kumbe la hashakalla, kuna kitu ambacho ni hatari kuliko hivyo. Nacho ni nini? Nacho ni madhara yanayotokana na dhambi ndugu zangu, madhara yanayotokana na dhambi, lakini madhara yanayotokana na tabia mbovu, lakini na uzembe. Vitu hivi ndugu zangu ni hatari mno kuliko uchawi na mashetani, lakini kuliko hasadi zinazotokana na mashetani na wachawi. Ndugu zangu, hebu tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia vipi? Ndani ya Qur'ani Allah anasema ma aswaba, katika surati Shura au Shuara aya nambari 30, Allah anasema wama asabakum min musiba wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah jalla jalalu anasema mtihani wowote unaokupateni nyinyi, mitihani yoyote inayokupateni nyinyi, au mtihani wowote unaokupateni nyinyi ni kwa sababu ya madhambi yanayotokana na mikono yenu, ni kwa sababu ya yale ambayo mnayoyachuma nyinyi wenyewe.
Mitihani ambayo iliyokuwepo ndugu zangu, unaweza ukaona mimi labda nimerogwa, mambo yangu hayaendi, maradhi yamekuwa mengi, mashetani yamekuwa mengi, sijui nini kimekuwa kingi, kumbe ni kwa sababu ya yale ambayo tumeweza kuyachuma. Huyo ni Allah jalla fi'ala. Ndugu zangu, ninataka utambue kwamba si kila aliyerogwa basi, au si kila anayeumwa basi amerogwa, au sio kila yule ambaye amestopu mambo yake hayaendi basi ameweza kurogwa. Ndugu yangu, ninataka uzinduke leo na nataka nikusanue na uweze kuzindukana. Katika surati Ali Imran aya nambari 165 Allah anasema awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Walivyopatwa na yaliyowapata waliopatwa na masaibu, waliopatwa na mitihani na majanga na matatizo mbalimbali, wakasema haya matatizo yametoka wapi? Haya matatizo yametoka wapi? Kuna mtu amepatwa na majanga na matatizo, akifanya biashara hazitoki, akifanya kazi haziendi, akitafuta kazi hapati, sijui anaumwa lakini haponi, anatumia dawa lakini mitihani bado imekuwa mingi. Anasema hii mitihani imekuwa wapi? Lakini sikiliza ndugu yangu, Allah akasema sema kusema hivi ya kwamba hayo yametoka kwenu nyinyi wenyewe. Allahu akbar, Allahu akbar. Yote ndugu zangu yanatokana na ushawishi wa mapambo ya kishetani. Hayo ambayo unayopitia wewe yanatokana na ushawishi wa mapambo ya Ibilisi na shetani. Sikiliza, shetani ambaye anapambia mtu majambo, kisha baada ya hapo akishampambia mtu huyo, akishapambika mtu na akaingia katika hayo, kisha baada ya hapo anakuwa ni mwenye kusahau kwamba Mola wake anamtaka aweje. Kisha akishakuwa katika matatizo na mitihani inayotokana na hayo madhambi na hiyo mitihani, hiyo matatizo ambayo ameyachuma yeye mwenyewe, ndio anaanza kulalama na kulalamika. Sikiliza, Allah anasema ya kuwa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika jamani, inapaswa mtambue ya kuwa sheitani kwenu nyinyi ni adui na mfanyeni kuwa yeye ni adui mkubwa kabisa. Sheitani hutafuta kila njia ndugu zangu kwa ajili ya kumweka mtu mbali na Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hilo ni jambo ambalo inapaswa kila mmoja alitambue. Naam, mtu anapozidisha maasi na kuacha utiifu kwa Mola wake, basi hujiweka kwenye mazingira ya udhoofu, lakini ya udhaifu wa kiroho. Naam, lazima roho yako itakuwa katika mazingira, lakini na mambo yako ya kiroho lazima utakuta yanakuwa yanafifia, lakini unakosa pawa na nguvu ya kukabiliana na hayo majambo. Na ndio maana unaweza ukamwona mtu ni mcha Mungu, lakini mtu huyo anafanywa maadha mbalimbali, anafanyiwa vitu mbalimbali, lakini wallahi unakuta havimpati. Hii yote ni kumweka Allah katika nafsi na katika moyo wako. Allah umemweka wapi ndugu yangu? Allah umemweka wapi wewe? Lakini na maasia na maasi na wewe na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kuyakataza wewe ndio kwanza unajipamba nayo. Ndugu yangu, hebu isafishe nafsi yako katika hali ya kurudi kwa Mola wako. Wallahi, amini hiki ambacho ninachokuambia ndugu yangu, utaona mabadiliko ni makubwa kabisa katika maisha yako pale ambapo utakapokuwa ni mwenye kuachana na hayo ambayo unayofanya. Kama unafanya maasia, kama unafanya madhambi, kama unafanya vitu ambavyo Mungu havipendi, basi hebu jing'oe katika hayo, kisha itakase roho yako uweze kuona na uone kile ambacho kitakachotokea kwako baada ya kujibadilisha. Katika nguvu ya roho ndugu yangu, kwako wewe itakuwa ni yenye kusafishika kabisa, na utarudi na utakuwa mtakatifu na utaona Allah atakavyokuepushia na mambo mbalimbali. Ndugu zangu, kwa upande wa wanawake, sikiliza. Kwanza kabisa, libasul aura. Baadhi ya wanawake ambao wanaovaa mavazi ya uchi, ambao wanaovaa mavazi lakini wako uchi. Naam, sikiliza Allah jalla jalalu anavyosema ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Nisa aya nambari 31, Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Allah anasema wasionyeshe wanawake mapambo yao yanayodhihiri isipokuwa yale ambayo yanayodhihiri kwa kawaida, yale ambayo yanayodhihiri kwa kawaida, yani Wanawake wasivae mavazi ambayo ni ya kishawishi, mavazi ambayo ni ya hovyo, mavazi ambayo ni hayawezi na hayafai kuvaa kwa mtu mwenye akili katika mujtamaa, katika jamii, na akajipitisha akiwa hana wasiwasi. Wanawake ambao wamesalimika na waumini hawawezi kuvaa mavazi ambayo wanaovaa watu wengine na wanawake baadhi, na wakapita mbele za watu. Allah amekataza kabisa kabisa wanawake wasivae. Hakika haya ni mambo ambayo yanawapelekea wanawake wengi wanaingia katika mitihani ya mashaitani. Naam, wanawake wengi wameathirika na mashaitani kwa sababu ya kutozingatia. Miongoni mwa sababu kubwa ni kuto kuvaa mavazi ya heshima na mavazi ya stara. Sikiliza, katika surati Ahzab aya nambari 59 Allah anasemaje kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama athari na ubaya na hatari ya kuvaa mavazi yaliyokuwa mabaya kwa wanawake. Allah anamwambia Mtume, ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yubdina alayhinna min jalabibihin. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiyu, ewe Mtume, qul liazwajika, sema kuambia wake zako, sema kuambia wake zako, wabanatika, na watoto wako wa kike, mabinti zako, lakini wanisail mu'minin, na wanawake wote wa Kiislamu, waambie nini? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie baadhi ya shungi zao juu yao. Angalia wanawake sasa hivi ambavyo baadhi yao wanavyokuwa wanavyofanya na wanaenda kinyume kabisa. Hii ni amri Allah jalla fi ula, anaweza kutahadharisha kabisa jambo hili halifai kabisa, na amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambie wanawake wasiweze kuvaa mavazi ya hovyo. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuvaa stara, kujiepusha na matatizo mbalimbali ambayo yanayoenda kuikabili maisha yake. Na mwanamke ambaye yoyote anayevaa hivyo, lazima tu mwanamke huyo atakuwa hayuko sawa kabisa katika mustakbali wa mambo yake, hasa katika upande wa maradhi, imma tukija katika upande wa mahusiano, katika upande wa nyumba yake ndio nakusudia, lakini katika upande wa mashaitani na kila aina ya ubaya na upungufu na matatizo kwake huyo hayakosekani. Jambo la pili, ausakhu albadani wa zina wa ghairi atatahuri. Lakini ndugu zangu, uchafu wa mwili, jambo lingine ambalo ni hatari katika mustakbali wa mtu. Lazima ukiwa nalo na ukiwa nayo utakaribisha matatizo makubwa na masaibu, manuksi, mikosi katika maisha yako. Uchafu wa mwili, lakini na zina na kuto kujitaharisha ipaswavyo. Naam, hebu tumsikilize Allah jalla jalaluhu anasemaje katika surati Nisa, katika surati Isra. Allah anasema wala taqrabu zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zina, msikaribie zina, msikaribie kabisa zina, kwani hakika jambo hilo zina ni uchafu mkubwa kabisa. Jambo la zina ni uchafu, lakini msikaribie. Hakusema msizini moja kwa moja, hakuenda katika jambo hilo, ameanza na vile vitendo vya kuikaribia zina. Ni wangapi ambao wamejipamba na sifa hii ya zina? Karibia nyumba 10 katika mtaa au katika mji au nyumba zote, unaweza ukakuta asilimia ya nyumba 90 na kadhaa zote zimeathirika na ubaya na gonjwa hili la uzinzi na uzinifu. Ndugu zangu, hakika jambo hili uchafu wake hapa hapa tu kwenye fahisha, innahu kana fahisha. Hapa kwenye fahisha, ndugu zangu, moja kwa moja tunaona kabisa hapa matatizo lazima yatajiingiza, lakini uchafu wa kishetani lazima utakuwepo, lakini mambo kurudi nyuma lazima yatakuwepo hapa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amemaliza kila kitu katika mambo ambayo yanayotokana na zina, katika matatizo ambayo yanaweza kumkabili mtu. Inna Allaha Yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Allah ndugu zangu, hakika anapenda ambao wanaojirudi kwake Allah. Angalia, anayejirudi kwa Allah jalla jalalu anaepukana na matatizo mbalimbali, lakini Allah anawapenda watu ambao wanaojitaharisha na ambao hawako karibu kabisa kabisa na wako mbali sana na mambo ambayo ni ya uchafu. Tahara ni sehemu ya Uislamu ndugu zangu. Janaba inapaswa kuondolewa kwa mujibu wa sheria ya dini tukufu ya Uislamu. Lakini kuacha haki na kuacha ibada, ndugu zangu, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika surati Dhariyati nambari 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema mimi sikuumba majini na watu, lengo kubwa nimewaumba kwa ajili ya ibada. Naam, mtu anapoacha swala ndugu zangu, na mtu anapoacha dhikri ndugu zangu, basi mtu huyo hudhoofika kiroho. Naam, hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu. Hivyo wengi huathiriwa na maasi, lakini wengi huathiriwa na husda, na wakati mwingine hupatwa na mitihani kama mitihani ya kichawi, lakini na mashaitani, kwa sababu ya kuacha ibada na dhikri na kurudi kwake Allah jalla jalalu. Mwisho kabisa ndugu zangu, ninamalizia kwa aya ambayo inayopatikana katika surati Shuara aya nambari 221 mpaka aya nambari 223. Sikiliza hizi aya ndugu zangu, hapo ndio utatambua ya kuwa mashaitani au madhambi na maasi ndio vitu ambavyo vinamkaribisha mtu kuingia katika uchafu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Sikiliza Allah jalla fi'ala anavyosema, hal unabbiukum, hivi nisikuambieni jamani, hivi nisikuambieni enye watu, je, ni juu ya mtu gani ambayo anaweza akateremkiwa na mashaitani? Je, niwaambieni juu ya mtu, juu ya nani anayeteremshiwa na anayeteremkiwa na mashaitani na kufikiwa na mashaitani? Hapa anayekusudiwa ni yule ambaye anayepandisha pandisha, si ndivyo? Wale ambao wana mashaitani tunakusudia, na ndio hao waliokusudiwa. Anasema hao hushuka, tanazalu ala kulli afakin athim, mashaitani hushuka juu ya kila mzushi mwingi wa uongo na mwenye dhambi zilizokuwa nyingi kabisa. Subhanallah. Kama wewe umeathiriwa na mashaitani ndugu yangu, ndio tunarudi pale pale. Kama wewe una matatizo ima ya kishetani ima ya kichawi, wakati mwingine usitafute kwamba inawezekana nimerogwa, kumbe inawezekana ni kutokana na wewe mwenyewe, kutokana na madhambi. Angalia, anasema hushuka matatizo hayo juu ya mtu ambaye, kwa kila mtu ambaye kwanza ni mzushi, ana sifa ya uzushi, uongo, lakini ni mwingi wa uongo na mwingi wa dhambi nyingi kabisa. Subhanallah. Lakini huwasikilizisha na kuwasikiliza wengi, na wengi wao wanakuwa ni waongo kabisa. Anasema yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibin au kadhibun. Ndugu zangu, madhambi yanaleta matatizo na yanakurubisha matatizo sana katika maisha yetu, yanakurubisha masaibu mengi katika maisha yetu. Jitathmini ndugu yangu, kama wewe unafanya vitu vya hovyo, achana navyo. Kama ndugu yangu wewe ni mzinifu, hebu achana na uzinifu, uweze kuone kwamba mambo yako hayataweza kunyooka. Kama wewe hufanyi ibada, hebu rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha muombe Mwenyezi Mungu subhanahu uweze kuona mambo yatakavyonyoka. Naam, hili ni jambo ambalo kila mmoja inapaswa alitambue. Unaweza ukapata dhambi, kumbe hakuna mchawi yoyote isipokuwa mchawi ni wewe mwenyewe. Katika hayo na baada ya hayo niseme namwomba Allah atuwafikishe minalladhina na atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afu minkum.